Tazama dakika 30 za kipindi cha kwanza, mchezo kati ya Azania Group dhidi ya GSM, ili atuletee dakika 30 na timu zote.
Gozi liko katikati na Azania ndo wanaowasukuma hilo gozi. Magonza anacheza na Said Isa Mohamed ambaye amepiga ndefu ndani ya box, hatari kule, kona. Kuwa na hatari katika eneo la GSM. Ni mlinda mlango George Kijombi na Abbas Kindonya ndo ambao wako chini. Mlinda mlango wa GSM yule na striker ruhusu mpira wa kona upigwe, jazwa ndani kule, jibiwa kwa kichwa. Adam Seseme. Mlango Abdulaziz Seleman. Seseme Seleman anapoteza mlinda mlango, anampasia Musa Lugeo ambaye anajaribu shuti kali na anaenda kwenye mikono yake. Anaambiwa amepewa chakula baba. Bado GSM sasa. Ali Hamis Saleh. Ali Hamis Saleh. Ali Hamis alijiandaa kweli kweli, lakini ngoma imepita pembeni ya, na hii ilikuwa jaribio la Ali Hamis Saleh. Mlinzi wa kati Abdalla Rashid amenyanyua, lakini fanya makosa. Ni madhambi ambayo yataelekezwa. Haya, jazwa ndani pale, gongwa kichwa, inaondolewa, unampita mpira. Ali Saleh piga moja, lakini kwenda pembeni kabisa ya lango, akisaidiana na wasaidizi wake wameibaini hiyo ni offside. Seseme anafanyiwa madhambi Adam Seseme, lakini ananyanyuka, konga juu, bado nayo kwenye mikono ya mlinda mlango Abdulaziz Seleman. Vya Jakaya Kikwete Youth Park ni Azania ambao wako mbele, na katikati kabisa duara ni wanapoteza mpira ule. Haya, gongwa juu, jibiwa kwa kichwa kule, ndosho kwenye eneo la hatari. Chagua kucheza na Abbas Ali Hamed, poteza ule mpira, nyuliwa kubwa juu. Suleiman Naso, Suleiman rudishwa nyuma, Rajabu Hamis Shaban Ramadhan, jazi kubwa kumtafuta Holek Fake, weka setup ile nzuri. Holek tishana yenyewe, Al Saleh anafanyiwa madhambi, inaambiwa ni mpira wa offside na mlinda mlango. Mlinda mlango anasema offside, mwamuzi ameweka foul. Huenda ni Olik Freak alikuwa kwenye eneo la kuotea kabla ya kurudisha ule mpira kwa GSM anachonga hiyo kona, weka ndani kule na kulewa tena kwa mara nyingine. Haya, Musa piga fyongo ile pasi kuangalia nani.
Haya, nyanyua juu kubwa Nyeula Julius mpaka kwa mlinda mlango Abdulaziz Suleiman. Super sub, GSM 1 Azania 1. Mabadiliko yanafanyika, anatoka nje na odha sasa wa kikosi cha Azania Ahmed Afif. Hiyo jaza ndani kule Rajabu Hamis, lakini mlinda mlango kwenda medali na jibu kwa kichwa, unarudishwa tena ndani. Holik Flick, Holik Flick! Hii ndiyo maana ya super sub, ndiyo maana ya mchezaji mwenye kubadilishwa kwa kichwa kina ambaye amefanyiwa madhambi Holik Flick. Haya, ameanza nyuma Abdul Hassan Njauke, nyanyua juu ule mpira, kinaambiwa ulikuwa kwenye eneo la kuotea. Haya, Habibu Mkwama, Habib Mkwama ni moja ya mabao bora. Tazama alichokifanya Habibu Mkwama, nyanyua jicho na kukevu ule mpira kwenye engo ya mbali na kwenda kujaa kambani. Wachezaji wawili wanajiandaa kuingia wa Azania, jezi namba 9 na jibiwa kwa kichwa ile, anawekwa chini na madhambi yataelekezwa Azania. Abdulatif na Naim, dakika 2 za nyongeza kuhitimisha. Naam, mpira umemalizika. Ni GS Aleku.
Wa alaikum salam.
Azania Group msimu wa mwaka juzi mmeishia hatua ya robo finali. Leo mchezo wenu wa kwanza mnapoteza kwa timu ambayo msimu wa mwaka juzi ilikuwa ni timu Kibonde. Kimewakuta nini na mlianza kwa uongozi mzuri kabisa?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mchezo salama bila mchezaji wote kupata injury. Cha pili naweza kusema kwamba ni mistake tu za uwanjani, kwa sababu huu ni mpira, chochote kinatokea katika mpira. Tumeweza kuongoza kipindi cha kwanza, wenzetu wamerudi kipindi cha pili, kocha wao kawapa maelekezo, wamerudi na wao wameweza kurudisha na wametuongeza. Kwa hiyo ni matokeo ya mpira tu katika mchezo wa mpira.
Kocha aliwaambia nini baada ya kipindi cha kwanza kuisha kuelekea kipindi cha pili?
Kocha wetu alituelekeza ambavyo tukirudi kipindi cha pili tuweze kucheza jinsi ambavyo kuangalia wapinzani wetu tunaweza tukakaba vipi, kwa sababu kwenye mpira lazima muangalie mpinzani wakati ukiwa unaongoza. Ukisema ukizubaa ndo anakuadhibu. Si kwa hiyo naweza nikasema tumejisahau. Ni katika mpira ukijisahau mwenzako anakuadhibu vile vile.
Sasa unaahidi nini mashabiki wa Azania Group kuelekea kipindi cha pili? Maana nimeona mna mashabiki wengi na Kigoma juu, mnawaahidi nini mashabiki wenu?
Mashabiki wetu wasikate tamaa, kwa sababu sisi tunapenda kuwapa furaha. Haya ni matokeo ya mpira, kwa hiyo tutajipanga na mechi ya pili tutaweza kuwapa furaha vile vile, kwa sababu tuna michezo mitatu. Hiyo ni tunaweza nikasema ni pointi 9 ambazo zipo mbeleni kwetu. Tunaweza tukazigombania na tukaweza tukafuzu katika mashindano haya kuingia robo finali.
Hongera sana na kila la heri.
Asante sana.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Hongera kwa kufunga goli, na tuambie kipi mwalimu wako alikuwa anakuambia wakati unajiandaa kuingia, maana hukuanza kwenye kikosi?
Wakati sijaanza kwenye kikosi, mwalimu alikuwa ananiambia nicheze na mabeki wao, niwaangalie mabeki wao jinsi walivyo, na mimi nibadilishe mpira tofauti na striker aliyekuwa anacheza mwanzo. Ndio maana nikaingia nikafanya mabadiliko.
Wakati unapigiwa pasi na mlinda mlango ametoka, ulikuwa unafikiria nini kwenye kichwa chako?
Nilifikiria mengi tu, nilitamani kumpiga chenga ila nikaona hamna. Opportunity nzuri ni kuchop juu na kufunga goli. Ndio maana nikaamua kufanya vile.
Msimu wa mwaka juzi GSM hawakufanya vizuri, lakini msimu huu mmeanza na ushindi na bado mna michezo mitatu mbele yenu. Sasa unaiona GSM kuwa ni miongoni mwa timu ambazo zitaenda kwenye hatua ya robo finali?
Ndio. Tutaamini tutafika mbali zaidi, zaidi hata robo finali.
Kipi kinachokupa uthubutu huu wa kusema kwamba GSM itafika mbali zaidi?
Mazoezi tulionayo na kujiamini kwetu.
Hongera sana.
Asante.